Matukio yote kutokea na baada ya lile tukio la mzee Ali Kibao tukaona viongozi wa Chadema walisimama na Mheshimiwa Freeman Mbowe akatangaza kwamba Chadema kwa urasmi kabisa itafanya maandamano mengine tarehe 23 ili kuweza kushinikiza haki zitendeke, lakini pia na uchunguzi ufanyike kwa matukio haya yanayoendelea. Je, mpaka sasa bado kuna hiyo ari ya kufanya maandamano au kuna namna ambavyo maandamano hayo hayatafanyika tena?
Ukija kuangalia ni kwamba mimi ni kijana wa Chadema. Mwenyekiti wangu Mheshimiwa Mbowe alivyokuwa na address kuhusu issue ya maandamano, aliweka note kwamba tunatoa siku 10. Endapo hakutakuwepo na hatua zozote ambazo zitachukuliwa za haraka kuweza amini kwenye haya matukio yanatokea, tarehe 23 tunaingia barabarani. Kwa hiyo kama ameweza kuaddress mheshimiwa mwenyewe, mimi kama kijana wa chama, sisi vijana wa Chadema tuko tayari kuweza kupokea agizo la mheshimiwa mwenyekiti na kulifanyia kazi. Kwa hiyo tarehe 23 kama kawaida maandamano yatafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kuacha kuandamana, kwa sababu kama kungekuwa hakuna sababu ya kuandamana basi hatua zingeweza kuchukuliwa kwa haraka. Ila kama hatua hamna ambazo mpaka zinachukuliwa, tuna kila sababu ya kuandamana. Tunaandamana ni kwa amani, kwa sababu lengo kubwa la maandamano ni kuweza ku address issues kwamba tunapinga na hatukubaliani na hali ambayo inaendelea sasa hivi. Wenzetu wanapotea, wenzetu wamefariki. Kwa hiyo tunahitaji serikali iweze kuja na majibu kunako haya ambayo yanatokea. Sio kitu kibaya. Chadema hatuwezi kuandamana kwa lengo la kuweza kupoteza amani ya nchi, kwa sababu sisi ndio maadvocate wakubwa sana kuweza kunadi amani. Kila siku tunataka haki, amani, haki, amani. Sasa sisi tunaposema habari ya maandamano hatumaanishi kwamba tunakwenda kuchafua hali ya usalama, hapana. Tunakwenda kufanya maandamano ya amani, maandamano ambayo yataweza kuweza kuhamasisha umma wote kuweza kujua kwamba Chadema na Watanzania walio wengi walioungana na sisi tunapinga na hatukubaliani na hali ya usalama ambayo inaendelea. Hatukubaliani na matukio haya ambayo yanaendelea. Hatuendi kufanya vurugu. Chadema tumefanya maandamano kila kona nchi hii. Yamefanyika Mwanza, yamefanyika Arusha, yamefanyika Dodoma, yamefanyika Dar es Salaam. Lakini hakutokea hata mtu mmoja ambaye alikatika hata kidole, hata mmoja ambaye alianguka hata chini. Peacefully tumeandamana na kuaddress issues ambazo ni kielelezo cha kutokubaliana na hali ambayo inaendelea sasa hivi.
Ukiachilia mbali maazimio ya kiujumla ya chama cha Chadema kuelekea maandamano, kama kijana, kwa nini unadhani unatakiwa kuandamana? Yaani kwa nini unadhani una hiyo damu ya kuandamana?
Kwanza moja, mimi ni kijana, lakini pia kuna matukio ambayo yanaendelea yamekuta vijana wenzangu. Na sijui kwamba je, yalivyokuta hao vijana ndio mwisho au kuna mwendelezo. Kwa hiyo lengo kuu la kuandamana pia ni ishara ya kutoridhika kwangu mimi na mfumo ambao uliopo. Kutoridhika na haya matukio ambayo yanatokea. Kwa hiyo kama kijana mwenzangu haonekani, kijana mwenzangu kapotea, mimi kama kijana na kila sababu ya kuweza kuandamana kama ishara ya kuonyesha kutokubaliana na hiyo hali, ishara ya kuweza kuomba kuhitajika kwa wale watu wetu, aidha wakiwa wazima au wakiwa miili yao, walau tupate hata nafasi ya kuweza kuwazika. Kwa sababu mimi kuweza kuandamana ni swala ambalo kwa mimi haliepukiki, kwa sababu ni lazima niwepo kama kijana ambaye nina machungu na vijana wenzangu, na machungu na kuona taifa ambalo lina ustawi wa haki kwa kila mtu. Sasa kama kuna watu ambao haki zao zinaminywa, watu ambao hawana haki, mimi kama kijana ambaye ni msomi moja, lakini pia mbili ni mtu ambaye ninatamani kuona jamii inaishi kwa ustawi wa haki, siwezi kubali kuweza kuacha hili swala lipite hivi hivi. Kwa tarehe 23 nitashiriki maandamano kama kielelezo cha kutoridhishwa na matukio ambayo yanaendelea kutokea hapa. Lakini maandamano hayo sio maandamano ambayo yanakwenda kuleta kutoweka kwa amani. Ni maandamano ambayo yanakwenda kufanyika kwa amani. Kama ilivyo ada yetu Chadema, tunafanya maandamano kwa amani kwa lengo la kutoridhishwa na baadhi ya matukio ambayo tumesha address tayari. Kwa kama serikali ingeweza au inaweza kuchukua hatua stahiki kabla hiyo tarehe, hatutakuwa na haja yote ya kuandamana. Lakini kama hakuna hatua ambazo zinachukuliwa mpaka sasa hivi, kwa maana kwamba tuna kila sababu ya kuandamana kuonyesha kutoridhishwa, lakini pia kuweza kuaddress kwa wananchi kwamba kuna issues moja mbili tatu haziko sawa. Yes.